Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, it's okay. I go by the name Masesyo Online TV all the way from Tanzania. Yes, jukumu langu ni moja tu, kukusogezea zile update kali zinazotrend na kumake headline mitandaoni. Pia nikutakie siku njema. It's okay. Pia usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Na habari nzuri ni kwamba msanii Harmonize au msanii Konde Boy Mjeshi kutoka Tandaimba Mtwara. Ya msanii Harmonize imeonekana mwaka 2019 umekuwa mwaka wake mzuri sana wa kutrendi, wa kumake headline na kufanya mambo makubwa ambayo wabongo wengi au wabongolandi hawakutegemea kama msanii Harmonize iko siku angefanya hivi, na ni vitu vingi vimewashangaza. Ni baada ya Harmonize kunominatiwa katika tuzo kubwa, yani kuchaguliwa katika tuzo kubwa nchini Marekani ambayo inatambulika kwa jina la MTV EMA, huku akiwa anawania kipengele bora na kizuri ambacho kinatambulika kwa Best Actor Africa. Yani ni msanii ambaye ameingia kwenye tuzo inayotetemesha, huku ukija kuangalia blaza wake Chibu Dangote hajaingia mwaka huu. Ni kitu ambacho kimemwonyesha Harmonize kwamba amefanya kitu kikubwa na anaendelea kuwa mkubwa katika game ya bongo au mziki wa bongo. Na nipende kukwambia tu Harmonize ni msanii pekee ambaye amebahatika au amejulisha kuwa amefungua mgahawa wake mkubwa ambao unafahamika kwa jina la Konde Gang Mgahawa, na ni mgahawa ambao utakuwa unagawa msosi au yani chakula cha bure, free delivery, yani free msosi wa bure ambao watakuwa wanagawa Harmonize Konde Boy. Huku Harmonize ikumbukwe siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 ilikuwa ni siku ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Harmonize alikuwepo katika viwanja vya kumwenzi hayati baba Mwalimu Kambarage Nyerere. Ya ikiwemo walikuwepo viongozi kadha wa kadha wa serikalini, ikiwemo kiongozi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akiwemo Samia Suluhu makamu wa rais, waziri mkuu Kassim Majaliwa, ambao walimuunga mkono Harmonize kwa kucheza wimbo wake wa remix ya Kwangwaru ambayo inatambulika kwa jina la Magufuli. Ya walicheza sana na kucelebrate, na hotuba ya Rais John Magufuli ilionekana kumpendelea sana Harmonize kwamba Harmonize ni msanii nguli na msanii ambaye anafanya vizuri. Magufuli aliongea hivi na kusema, Harmonize, kwa nini usingegombea hata ubunge katika kijiji chako cha Tandaimba huko Mtwara? Harmonize alilipokea fresh na kusema big up Rais kwa kunisupporti. Yani Magufuli ameonyesha support kubwa, ameonyesha kumpenda sana kijana Harmonize, ameonyesha upendo mkubwa sana kwa sababu Harmonize amemwimbia, amemsifia sana kwa ya pia to stay tuned kwa ngoma ya Harmonize mpya ambayo haijaachiwa official release ambayo inatambulika kwa jina la Uno Cool. Stay tuned, utapata ma-update makali kwenye channel yako kali ya Masesyo Online TV. Mimi nikwambie sina la ziada zaidi ya kukushukuru wewe unayenisikiliza kwa sasa. Nikwambie Mungu akubariki, me amount you na wapenda wote, na baki na mimi kwenye channel yako.